Mfahamu mtu wa ajabu aliyetoka nchi isiyokuwepo kabisa hapa duniani. Jamaa huyu alionekana uwanja wa ndege wa Tokyo nchini Japan. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami upate kufahamu zaidi kuhusiana na kisa hiki. Mnamo mwaka 1954 katika uwanja wa ndege wa Tokyo nchini Japan, alishuka mtu mmoja ambaye alikuwa na taarifa za ajabu kupita kiasi. Jamaa huyu alidai kwamba ametoka nchi ya Taured, wakati hakuna nchi inayoitwa Taured duniani. Lakini mtu huyu alidai kwamba nchi hiyo ipo katikati mwa Ufaransa na Hispania. Lakini alipopewa ramani aonyeshe nchi hiyo ilipo, alionyesha nchi ya Andorra. Jamaa huyo alikuwa na passport ya nchi ya Taured na ilikuwa inaonyesha ameshaitumia mara nyingi sana kuingia nchini Japan. Alikuwa na mchanganyiko wa pesa mbalimbali, robo tatu ya nchi za Ulaya, na alikuwa na rafuzi ya Kifaransa, na pia alikuwa anaongea lugha nyingi zaidi kama vile Kijapani kuliko Wajapani wenyewe. Hivyo kutokana na mkanganyiko huo wakahisi ni jambazi, wakamweka chini ya ulinzi mkali katika chumba maalum. Akawekewa ulinzi wa askari wengi na wenye silaha, lakini cha ajabu walipoenda kumwangalia asubuhi, hakika hawakumkuta. Na hapakuwa na sehemu yoyote ile ya kupitia tofauti na mlangoni tu. Madirisha yalikuwa hayapitiki kabisa. Hadi leo hii jamaa huyo hajulikani alitoka wapi na nchi gani, na kwa sasa yuko wapi. Lakini baadhi ya watafiti hudai kwamba mtu huyo alitoka sayari nyingine kabisa tofauti na duniani. Hivyo hii inadhihirisha kwamba kuna watu au viumbe wengine wanaofanana binadamu kabisa na wanaoishi katika sayari tofauti na dunia. Haya ndio maajabu ya dunia. Kama una chochote komenti hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.